Jamii ya Maa inapoendeleza sherehe za mbio za ngamia za kila mwaka. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ameipongeza jamii ya Maralal kuwa mstari wa mbele kuhifadhi utalii humu nchini. Akizungumza wakati wa kuidhinisha sherehe hizo katika kaunti ya Samburu, Mudavadi amewahimiza viongozi wa jamii hiyo kuendeleza kushikilia umoja wa jamii hiyo.
Nataka nitambue sana viongozi wenu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya amekuwa na msemo ambao watu wamependa sana ya kusema mambo ni matatu. Si mmesikia hiyo? Amekuwa akisema mambo ni matatu. Na mimi leo nataka niseme vituo ni vitatu. Kajiado kwa Lenku, Samburu kwa Lati na Narok kwa Ntutu. Basi umoja wenu vile mmeshikilia Lenku, Lati, Ntutu, hiyo ni ile mawe tatu hapo kwa boma. Musijaribu kutoa hata moja. Tunaelewana kabisa? Kwa sababu mumesimama na mnatuonyesha barabara nzuri.
Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku amesema jamii ya Maa ipo mstari wa mbele kuleta amani Kenya, akisema siku za hivi punde wizi wa mifugo umepungua katika eneo la Samburu.
Leo tunapongeza ndugu zetu kutoka Northern Kenya, Wasamburu, Turkana, Pokot na wale wamekuwa wakizozana katika mambo ya cattle rustling. Tunaona mumetoka barabara hiyo ya mzozo, mumeenda barabara ya uwiano, barabara ya kutangaza utalii, barabara ya kusherekea conservation katika hiyo coexistence yenu. Sisi kama Wakenya tunawapongeza, na kama Maa Nation, as the Maa Nation, tunachukua nafasi yetu katika taifa letu la Kenya, nafasi ya mila, nafasi ya utalii, nafasi ya uwiano. Jamii ya Maa hawatakuwa spectators, watakuwa mstari wa mbele katika ujenzi wa taifa, na hatuwezi jenga taifa ambayo iko na msozano.
Naye gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu amesema shughuli kama mbio za ngamia zitaleta ongezeko la watalii katika eneo hilo.
Tumesherehekea sana hii Camel Derby, na kwa kweli kama vile tulikuwa tumeeleza hapo awali ya kwamba leo tuko hapa tukisherekea 3 C's. Ya kwanza kabisa ni Camel Derby, ya pili ni conservancy ya mbuga zetu za wanyama, ya tatu ni culture.
Isaac Musyoka, Undugu TV.